Ya pili ya taarifa zetu. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewataka wazazi ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa kuwarejesha watoto wao shuleni wakati shule zitakapofunguliwa Januari. Akizungumza mapema leo alipofanya ziara sehemu zinazokabiliwa na ujangili za Samburu na West Pokot, Waziri Kindiki aliwahakikishia wenyeji kuwa usalama wao umeimarishwa huku kukiwa na doria za maafisa wa polisi sehemu hizo. Kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani, serikali inaendelea kukarabati shule 9 kaunti ya West Pokot ambazo ziliharibiwa na majangili. Aliongezea kusema kuwa kupitia operesheni Maliza Uhalifu, serikali itaendelea kutoa usalama wa kutosha ili kuhakikisha shughuli za kawaida za masomo zinarejea mwezi ujao.
Primary, ikiwemo Sapulmoi, ikiwemo shule zile zingine ambazo ziko katika sehemu hii na kule pia mpakani wa West Pokot na Turkana South kuna shule zimefungwa, vilevile zinarekebishwa. Januari zote zitafunguliwa. Kutakuwa na usalama wa kutosha. Mimi na wao wenzangu tumeongeza na tunaendelea kuongeza vituo vya usalama hapa, ikiwemo askari wetu maalum ambao wamepatiwa mafunzo ya kukabiliana na wakora sugu na magaidi wa hali ya juu, wale ambao wamezoea kuua na kuchukua mali ya umma. Wakati watoto wanarudi shule, hiyo tarehe tumesema tarehe 8, tarehe 9, serikali ya Kenya itatoa chakula ya kutosha ya kusaidia wanafunzi wapate chakula the whole term, the whole year, mpaka siku ingine huko wakati mtaanza kulima.